Na baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee kutoka eneo la Mlima Kenya wametaja hatua ya kumwondoa naibu spika katika bunge la Senate Kindiki Kithure kama kumkosea heshima. Wabunge hao wanasema hakuna sababu maalum ya kumwondoa Kindiki ambaye amefanya majukumu yake kwa uadilifu na hajamdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta kwa njia yoyote ile.
Deputy Speaker cannot take sides even in disputes between any members and their respective parties. What offense or crime has Professor Kindiki committed? Throughout his period of service, Professor Kindiki has maintained a very dignified and respectful attitude to the party leader and has never, at any given time, disrespected him. The Jubilee Party donated Professor Kindiki to Parliament as an impartial umpire or arbiter, a role that requires absolute neutrality at all times. How is he expected to get involved in party disputes and still command the unwavering respect from all members of Parliament when presiding over the House business and arbitrate when members bring disputes to him for resolution?
Sisi hakuna wakati tulijua kwamba nyumba ya Jubilee iko na uchafu, lakini kama mwenyewe ameona iko na uchafu, mwenyewe pia ako na ile uhuru wa kusafisha nyumba yake. Lakini ile kiti tunaongea kuhusu ni kiti ya Deputy Speaker Kithure Kindiki. Ile kiti sitaki tuiongee kama ilikuwa kiti ya Kindiki. Hakuna wakati mmoja ile kiti imekuwa kiti ya Kindiki. Wakati tuliingia kwa serikali, Kindiki alipewa kiti ya leader of majority wa Senate. Na later Rais akasema anaona angekuwa mzuri kama Kindiki angekuwa deputy speaker. Na sisi kama watu wa Mount Kenya East tukakubali. So wakati tunaongea mambo ya Kindiki, hatutaki tuongee mambo ya Kindiki, tunataka tuongee mambo ya eneo la Mount Kenya East ambao lilisupport Uhuru Kenyatta mara ya kwanza na mara ya pili tukamchagua mara mbili.